Hivi wewe ni mara ngapi nakukataza kuhusu kunifuatilia? Sinaongea na wewe. Mara ngapi nakukataza kuhusu kunifuatilia? Nimekuambia sikupendi, sikutaki na sikuhitaji pia. Kwa nini unakuwa uelewi? Kwanza ukijiangalia, Una hadhi ya kuwa na mwanamke kama mimi? Umekiona chuma hicho? Yule ndo mwanaume anayostahili kuwa na mimi na sio wewe mchafu. Tena naomba wewe pumbavu sana wewe. Na ukirudia tena, hii ndio itakuwa adhabu yako.
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau.
Baby.
Kisa ugari na tembere ukanishushia dharau. Umezisahau ahadi zako zote uroweka kwangu, umeniacha mwenzako moyoni na machungu.
Siwezi jaza maji kwenye tenga, ni bure nitajipa taabu. Bora niseme nenda nimeshinda, ingawa itanipa adhabu. Mi mlevi situkani defender, nikaja kupaga sababu. Bora niseme nenda nimeshinda, ingawa itanipa adhabu. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ah. Na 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 nenda mama we.
Hela yangu vipi? Huu mwezi wangapi toka nilivyokupa hela yangu mpaka leo hujarudisha?
Brother, nitakupa hela yako.
Utanilipa lini?
Siku mbili hizi nitakupa.
Siku mbili toka hela yangu ulichukua mwezi wangapi?
Lakini brother, si unajua hali yangu lakini.
Hali yako inanihusu nini?
Kulipa brother.
Lini utarudisha hela yangu?
Brother, mimi nitakupa hela yako brother.
Lini utanipa hela yangu?
Siku mbili hizi tu brother.
Unajua mimi mazingira unayoipatia hela? Eh? Unajua kazi zangu unazozifanya? Eh?
Sijui.
Hujui eh?
Hamna.
Asa leo ndo utajua kama mimi ni nani wewe.
Usifanye hivyo kaka.
Leo utanijua kama mimi ni nani.
Kwa nini unamkunja mwenzio hivi?
Namdai hela yangu.
Kwa hela ndio hiyo sababu ya kumzalisha mwenzio hapa njiani, si ndio?
Muulize ni miezi mingapi?
Okay. Unamdai shilingi ngapi?
20,000.
Mwachie.
Nitamwachaje hela iko wapi?
Naomba mwachie.
Nitamwachaje hela iko wapi? Mwambie anipe hela yangu nimwachie.
Amwachie.
Bahati yako. Ungejua leo kama mimi ni nani wewe.
Niambie mpenzi wangu, furaha ya moyo wangu.
Poa. Ah, niko gudi.
Usijali kipenzi, mimi nitakuwa wako siku zote, nitahakikisha unakuwa na furaha muda wote. Unajua nini? Siku zote moyo unapata furaha pale unapompata mtu ambaye sahihi kwenye moyo, anafanya muda wote na furaha.
Ni kweli kabisa. Ila pia ni mtu mmoja tu huwa ambaye huwa anaharibu furaha za watu mara kwa mara. Na si mwingine ni lile sokwe mtu.
Ah, unamwongelea yule kinyago yule, achana naye. Wewe ukiwa na mimi jiachie, mimi wewe mimi. Yule achana naye. Yule atakupa nini? Yule mlima mboga mboga tu. Kashawahi kufika sehemu kama hizi yule?
Hajawahi.
Sasa
Sidhani kama anapajua hata sehemu hiyo.
unahitaji vikaragosi. Hebu kunywa kwanza. Unawaza watu ambao hawajulikani wanaishi wamekufa.
Ah, na enjoy sana.
Nikwambie kitu. Unajua mzuri sana. Yaani nikikuangalia sura yako, kimdomo chako, hivyo vijicho, sijui ulikuwaga wapi siku zote.
Baby, tukitoka hapa tunaenda wapi?
Nyumbani tukalala.
Sawa.
Hapo tu. Leo mpaka asubuhi.
Nani umelewa? Mi bado ndo kwanza naanza.
Mimi si nimelewa kwa sababu yako jamani. Kila nikikuangalia nazidi kulewa hata kama sijakunywa.
Sawa.
Yaani uzuri wako kile vitosha nazidi kulainika tu hapa nalewa kwa sababu yako.
Asante. Usijali. Kwa sasa nipo kwenye maya yako. Na ndio maana natakata.
Kicha chake kizunguzungu alonipa nyuma sitamsahau, ntakesha kumwomba Mungu ampe maisha mema na yenye damu. Ilinipa uchungu moyo alivyoshona kwa madharau, na kwangu akaliacha gundu, wengine hakuna waangalau. Lichi ya furaha
Hamjui huo mzigo unapatia tabu kiasi gani. Hamjui changamoto ambazo nazipitia kwa mke wangu kuhusu huo mzigo. Kwa hiyo sihitaji shari na nyie. Ninachohitaji ni mzigo wangu tu. Kwa hiyo msisababishe hadi akaja kutokea makubwa kwa sababu ya huo mzigo. Ninachohitaji mnipatie mzigo wangu. Sio kwamba nimekusahau, sijakusahau. Nadhani tumeelewana.
Ase, ndio mambo gani hayo? Kwani mliokuwa mnasema alikuwa anasumbua ndio huyu? Eh? Sasa naomba mshughulikie sasa hivi.
Ndio. Lakini ni kwa faida yako mwenyewe.
Mke wangu, na wewe pia ina maana uko pamoja na hawa?
Ndiyo mume wangu, kama alivyokuambia shemeji Agri. Hii ni kwa faida yetu.
Kivipi?
Ah, shemeji yangu, hai hai, hiyo vipi? Mpaka unanipiga kikumbo nataka nidondokee huko vipi?
Ah, shemeji yangu. Yaani hapa nimevuruga kabisa, yaani nimevuruga kabisa shemeji. Yaani mpaka nasahau kusalimia. Kuna dili mwenzako nimepata shem. Yaani kuna huyo mama mwanae yupo huko Kenya. Anahitaji mtu wa kumlinda wakati anatembea. Sasa sijajua nitampata vipi huyo mtu. Yaani na hapa tena nimeahidiwa vijihela. Si unajua yule mama na vijihela shem. Kwa hapa ndo nipo mara huku mara huku, ndo maana sijatulia na somba kusalimia shemeji yangu.
Ah, mtihani, pole.
Asante shemeji yangu. Yaani hapa penyewe nimeshahangaika, nimezunguka, nimechoka shemeji. Alafu mama mwenyewe kanipa masharti. Anataka mtu ambaye anajua sijui karate. Haya, sasa mimi na mtu wa karate ni wapi na wapi shemeji? Yaani hapa nimezunguka nimechoka shemeji, yaani mpaka hata sielewi.
Ah, haya shemeji.
Haya shemeji yangu, basi ngoja mimi nikuache, mimi naenda.
Haya shemeji, kwa heri.
Ah, mke wangu huyo. Ah, freshi. Naona umependeza asubuhi asubuhi. Vipi?
Mume wangu jamani, kawaida tu kupendeza, si unajua mimi mwanamke.
Au unataka kutoka nini? Basi sikuelewi.
Kunywa kwanza maji.
Sasa unanipa maji badala ya chai jamani?
Mimi hata sijapika chai mume wangu, nilikuwa nafua.
Basi unaona hata mzigo basi upokee.
Mume wangu wewe una gubu.
Mumeo kaja na mzigo lazima umpokee uangalie je kabeba nini?
Haya, asante kipenzi.
Vipi kwema lakini?
Safi. Mume wangu, mimi nataka kukuulizaje? Hivi si ulikuwa unafundishaga karate kule chuo?
Ah, ndio. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Hamna mume wangu, nimekuuliza tu.
Unajua kipindi kile nilikuwa kweli nafanya, lakini kwa wakati huu nimeachana navyo kwa sababu unajua mazingira ya sasa hivi ukifanya mazoezi mwingine anakuambia bwana, oh, hao wanakaba, wanaofanya mazoezi wanakaba. Mimi kitu hicho sikitaki. Ndio maana nimeacha.
Ah.
Vipi kuna mpya gani hapa?
Mpya hamna, nataka nende gengeni nikanunue korokoro nije kupika.
Ah, safari ya gengeni. Angalia maana ulivyopendeza huko huko gengeni huko, si unajua vijana wengi huko. Oh, we. Unapita kwa nasikia kikukamata. Huna bahati.
Safi sana. Mimi ndo nilowatuma hao wote hawa. Na huo mchezo wote mimi ndo nilosababisha. Kwa sababu nilikuwa natafuta kijana ambaye alikuwa shupavu, mwenye ujasiri, na mimi ndo mama mwenye yule mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nataka mtu ambaye atakaweza ngumi kupigana, kumpambania mwanangu, yaani lisimkute jambo la aina yoyote. Nashukuru nimekuona wewe, nimekupenda. Yaani watu ambao naohitaji ni wewe.
Hapana. Hicho kitu kwangu mimi hakiwezekani.
Usijali. Najua hakuna kitu ambacho wewe unachokishindwa. Kwa ujasiri niliona uliofanya hapo, kwa ushupavu ambao uliona uliofanya hapo, yaani moja kwa moja wewe ndio nimekuchagua, wewe ndio utakayenilindia mwanangu. Na kuhusu malipo, mimi nitakulipa kiasi chochote ambacho unachokihitaji wewe, ili mradi umlinde mwanangu, mwanangu awe salama.
Mume wangu, kumbuka hali yetu sisi ni hali ya kuungaunga. Mume wangu, inabidi ukubali hilo dili mume wangu.
Hivi usipokubali hilo dili mume wangu tutaishije? Na kazi zako ndo hizo, umeenda umepata, umeenda hujapata. Mume wangu, kubali. Itatusaidia. Itatusaidia hata kwenye familia yetu mume wangu. Maisha yetu yenyewe unajua. Tumeshindia maji sawa, tumeshindia uji sawa, tumeshindia chai sawa, hatujala kabisa ni sawa, lakini mume wangu mimi nimekuvumilia kwenye hali yote hiyo, nimekuvumilia. Kwa hiyo sasa mume wangu, linavyotokea dili kama hili, unatakiwa ufikirie hali yetu ya maisha mume wangu.
Sawa kijana, kama alivyokuambia mke wako. Msikilize mke wako. Sina maneno mengi. Hizi hapo ni milioni 5. Utapoendelea kufanya kazi na mimi, nitakupa zaidi ya hizo. Wewe kubali tu kufanya kazi na mimi.
Hicho kitu kwangu hakiwezekani.
Mume wangu, kubali hili dili mume wangu. Mume wangu, nakuomba, nipo chini ya miguu yako mume wangu. Kubali.
Suma, ina maana nisaliti, si ndio?
Nakusaliti we nani kwani?
Leo nifahamu. Suma, tambua. Nimemwacha mpenzi wangu nilikuwa nikimpenda kwa sababu yako wewe. Leo unanifanyia mimi hivi.
Wewe upo una akili timamu kweli? Mimi unanijua unanifanisha? Mbona mimi sikufahamu wewe? Asubuhi asubuhi yote unakuja kwenye majumba ya watu Suma Suma. Unanijua mimi wewe?
Haya ndio malipo ambayo unanilipa, si ndio? Kosa langu nini Suma? Ama kama kuna kosa nimekosea, ungeniambia nijirekebishe kuliko ni kunitenda hivi mimi. Suma! Suma! Suma!
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na tembele ukanishushia dharau. Umezisahau
Sasa
Naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu.
Na iwe mwanzo na mwisho
kuletea vizadi vyako vya shilingi 6,000. Mbwa.
Tena toka kabisa.
Katika maisha yangu ama katika maisha yetu, sitotarajia nikuumize ama uniumize. Nitakupa maisha ya furaha sana sana katika mapenzi yetu. Ni ahadi ambayo nakupa.
Umekiona chuma hicho? Yule ndo mwanaume anastahili kuwa na sio mchafu. Tena naomba